Unaloliona hapa ni soko. Wachuuzi na wafanyabiashara wadogo wadogo huja hapa na kufanya biashara zao. Hili ni eneo la Birmingham City. Nitakupitisha sokoni ili uweze kuona ni nini ambacho kinaendelea. Hili ni soko ambapo hapa ni Birmingham kama mnavyoweza kuona. Hebu niambie kuna tofauti gani na pale soko letu la Kisutu pale? Hakuna tofauti kabisa. Naomba muangalie wa Tanzania ili muweze kujua. Mnasema hatuna baadhi ya vitu. Angalia kila kitu kinapatikana. Mahindi ndio kama haya hapa, matango ndio kama haya, nyanya ndio kama hivyo unavyoziona. Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Hizi meza zingine bado hazijapata watu huku, lakini zipo pia zinaendelea. Angalia, kuna vyakula vya kila aina hapa. Najaribu kuwapitisha ili muweze kuona nini ambacho kipo. Aha. Na utaona tabia ni zile zile za Kariakoo ama zinazotokea kwenye masokoni kama Tandale, tabia ni zile zile, wala hazina tofauti. Hapa ni kutoka Birmingham City. Basi mimi ni kuombe tu ndugu yangu uendelee kusubscribe kwenye channel yako ya TanAfrica TV ili kuweza kujua na kujifunza kutoka maeneo mengine. Na baada ya kutoka kwenye soko, nataka tuingie upande mwingine. Kama unaweza kuona nguo zinauzwa nje kama vile unavyoona maeneo ya kule Manzese, Kariakoo, pale Buguruni, ni kama hivi tu. Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Bado nataka niwahakikishie Watanzania maisha popote pale yanafanana, wala kuna urahisi. Angalia, kuna wengine wale kule vibanda hivi vya kuuza nguo. Nataka tujifunze maisha haya popote ni vile vile, ni maisha ambayo yanafanana. Binadamu ni yule yule.
Naam, katika pita pita zangu za Birmingham nikakutana na kitu ambacho kilinivutia macho yangu. Napo niliona eneo moja limeandikwa Coffee Karibu House. Nikaingia hapo ndani nikakuta bendera ya Tanzania imenakshi eneo hilo, lakini nilipoingia zaidi nikakutana na watu wa nyumbani na Watanzania ambao wamejikita hapa Birmingham, na hiyo ndio menu yao unavyoiona imeandikwa Kiswahili kabisa. Usisahau kusubscribe katika channel yako hii ili tuweze kupatia mambo moto moto na kede kede kutokea maeneo haya ya